Kwa ajili ya hii kibali ambacho amenipa. Ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye madhabahu ya Jehova, na ninaamini ya kwamba sio mimi, ni Mungu. Kwa hivyo lile ambalo Mungu ametupa tutaenenda pamoja na tukaweze kubarikiwa. So neno la asubuhi ya leo, nilipoambiwa ya kwamba nitasimama mbele yenu, nikawa na tafakari nitanena nini, na Mungu akaweka neno kwa moyo wangu, na neno ni kwamba tafuteni Mungu upone. Tafuteni Mungu upone. Seek God for your healing. Seek God for your healing. Tukamtafute Mungu ili tukaweze kupona. Uponyaji ni aina mbalimbali. Tunaweza pona fikra zetu, tukaweza pona moyo, tunaweza pona kiafya, tunaweza pona kwa ajili ya familia zetu, tunaweza pona hata watoto wetu kimasomo, tunaweza pona finances zetu. So asubuhi ya leo ni tukamtafute Mungu tukaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Amina. So tutaangalia katika Biblia watu waliomtafuta Mungu na wakaweza kupona. Na neno la kwanza tutaangalia kitabu cha Marko, that is Mark chapter 5 verse 25. Mark chapter 5 verse 25. Mwenye amepata akaweze kutusomea. Mark 5 chapter 5.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona huyu mumama ambaye alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12. Na Biblia inasema ya kwamba alitumia fedha zake zote, akatafuta matibabu kila mahala, lakini hakupona. Lakini aliposikia ya kwamba tuko na huyu Yesu, Yesu ambaye ana uwezo wa kumponya, Biblia inasema ya kwamba hata na yeye alitafuta Yesu, akafika mahala pale ambapo Yesu alikuwa. Na kifungu kinachonifurahisha ni kwamba nitasoma 27. She had heard about Jesus, so she came in the crowd behind him, saying to herself. Alikuwa amemsikia juu ya huyu Yesu, na kwa hivyo akaenda kwake na akawa anajisemesha ndani ya moyo wake, if I just touch his clothes, I will get well. Nikiguza tu upinde wa vazi lake nitapona. Yeye alijua ya kwamba uponyaji wake unapatikana kwa Yesu. Hakutaka hata Yesu akamwekee mkono, hakutaka hata akamwombee, lakini imani yake ilisema ya kwamba bora nikafike pale, bora tu nikaguze vazi lake, naye atapata kupona. Hivyo ndivyo alivyofanya. Alienda polepole, akajipenyeza kwa watu, akamfikia Yesu na akaguza vazi lake. Biblia inasema ya kwamba mara ama kwa ghafla hiyo damu ilikoma na akaweza kuwa salama. Na hata sisi tunaweza mtafuta Yesu. Tunajua ya kwamba katika maisha yetu tunaweza kuwa na vitu ambavyo vimetufinya sana, vimemaliza miaka mingi. Huyu mama inasemekana ya kwamba katika hiyo hali alikuwa amekaa Asubuhi ya leo tukimtafuta Yesu kwa imani. Tazama, alikuwa anasema bora tu niguze vazi lake. Nasi pia tukimtafuta Yesu, bora tu tukampata, hali yetu itakuwa imebadilika. Haijalishi ni hali gani unaipitia, haijalishi kama ni magonjwa, haijalishi kama ni stress ya moyoni, haijalishi kama ni kifedha, haijalishi kama ni kindoa, haijalishi kama ni masomo ya watoto, bora tu kamtafute huyu Yesu. Utakapompata hali yako itakuwa imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoka mahala pale, tunamtafuta pia na yule aliyemtafuta Yesu na akapona. Katika kitabu cha Luka chapter 5 verse 18 to 19. Luka 5 18 19. Luka 5 18 19. Inasema hivi: Some men came carrying a paralyzed man on a bed, and they tried to take him into the house and put him in front of Jesus. Because of the crowd, however, they could find no way to take him in. So they carried him up on the roof, made an opening in the tiles, and let him down on his bed into the middle of the group in front of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa na mtu ambaye alikuwa amepooza, na nina imani ya kwamba alipokuwa amepooza hivyo alikaa katika hiyo hali kwa miaka mingi. I'm sure alitafuta uponyaji huku na kule, lakini haikuwezekana. Lakini aliposikia, watu wake waliposikia ya kwamba Yesu yu mahala fulani, waliamini wakipata huyu Yesu, huyu mtu wao atapona, na ndiposa wakambeba kwa kitanda wakafika pale. Lakini walipofika pale hawakuwa na nafasi ya kumfikia Yesu. Sasa wakaonelea watafanya nini? Nataka uweke fikra zako kwa kile kitendo chenye walifanya. Walipanda kwa paa ya nyumba, wakatengeneza nafasi, wakasema walitoa tiles pale, na kwa kitanda wakitumia kamba wakapitisha huyu mtu na akafikishwa mbele ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walimtafuta Yesu kwa hali na mali, walimtafuta Yesu kwa bidii. Hawakufa moyo kusema ya kwamba wamefika mahala penye Yesu yuko, lakini hawawezi kumfikia. Walipofika pale wakaona tutamfikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta mbinu ya kumfikia Yesu, sababu walijua ya kwamba wakifikia Yesu huo upooza wa huyo mtu utapata kutoweka na atapata kupona. Hivyo ndivyo walivyofanya. Na tukisoma verse 20 inasema, when Jesus saw how much faith they had, he said to the man, your sins are forgiven. Kitu cha kwanza, Yesu alipoona kweli hao watu wamepitishia mtu kwa paa la nyumba na wamemfikishia, alishangaa sana, sababu watu wengi wangefika pale na waone ya kwamba tutamfikia aje Yesu. Lakini hawa walitafuta mbinu. Hata na wewe asubuhi hii unaweza tafuta mbinu ya kumfikia Yesu, ukamfikie Yesu shida zako zikaweze kuisha, ukamfikie Yesu hali yako ikaweze kubadilika. Huyu alipofikishwa mbele ya Yesu, kitu cha kwanza alisamehewa dhambi. Hata na sisi wakati tunafika kwa Yesu, Yesu anatusamehe, haijalishi dhambi zetu ziko aje. Biblia inasema ya kwamba even if it is as dark as gold, Mungu ataisafisha itakuwa as white as snow. So unapofika kwa Yesu, si uponyaji tu utapata, utapona hata kutokana na dhambi zako. Asubuhi ya leo, acha Mungu akaweze kutuponya dhambi zetu na akaponye pia hali zetu ili tukaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tukawe kama yule aliyepooza, lakini alipofikishwa kwa Yesu alipona. Bwana Yesu asifiwe. Asante, tutaenda kwa haraka kwa ajili ya muda. Tutaangalia tena yule aliyemtafuta Yesu na akaweza kupona. Mathayo.
Mathayo 8:1 hadi 3. Kama umepata utatusomea.
Naye aliposhuka mlimani, makutano wengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia jinsi neno limesema ni kwamba huyu mwenye ukoma alimtafuta Yesu. Huyu mwenye ukoma alimtafuta Yesu, na alipompata Yesu aliambia Yesu shida yake. Akasema, Bwana, ukitaka unaweza niponya, ama ukitaka unaweza nifanya nitakazike. Ukoma ulikuwa ugonjwa ule mbaya sana ambapo hata huwezi ukakaa na mtu, mtu hawezi kukusongea, huwezi kumsalimia, huwezi kula pamoja naye. Yaani ni ugonjwa ambapo hata Biblia ilikuwa inasema mwenye ukoma atengwe. Sasa ulikuwa ugonjwa mbaya sana ambapo unatengwa na hauwezi karibiana na mtu yeyote. Sasa huyu akaambia Yesu, ukitaka, ukipenda unaweza niponya. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema nini? Nataka. Kwa hivyo pona. Kitu ambacho tunajifunza hapa ni kwamba alimtafuta Yesu katika hiyo hali yake, hakuona ya kwamba yeye haruhusiwi kwenda mahali penye kuna watu. Ujue kama ni sisi tunaweza sema sasa, kama mimi siruhusiwi kuenda mahali penye kuna watu, na mahali penye Yesu yuko kila mara tunakuwa na umati wa watu wengi, atafikaje ndiye afikie Yesu? Sababu inamaanisha ya kwamba lazima atapita kati ya watu ili akamfikie Yesu. Na atapitaje? Atajiguzaje kwa wengine? Maana yeye hakustahili kuguza mtu, hakustahili kusalamia mtu kulingana na sheria ya Musa. Lakini hiyo haikumpinga yeye kumfikia Yesu. Alijipenyeza akafika pale na akaambia Yesu, ukitaka unaweza nitakaza. Na kila mara Yesu wetu anataka, kila mara Yesu wetu anapenda, na ndiposa akasema nataka, pona, na yeye akapokea uponyaji wake. Asubuhi ya leo tuko na mizigo ambayo tumebeba, haijalishi ni mzigo upi, kila mtu ana mzigo wake. Tumekuja katika hekalu la Bwana tukamtafute Mungu ili naye akaweze kutupona, na ndiposa asubuhi hii tunapaswa kumwambia Yesu shida zetu. Kama ni ukoma tumwambie, kama ni finances tumwambie, kama ni maboma zetu, familia zetu tumwambie, kama ni watoto wetu tumwambie. Na huyu Mungu sababu, na huyu Mungu, huyu Yesu sababu anapenda, anaenda kutuponya katika hali zetu zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunapoendelea tena tutaangalia katika Biblia, tunaona kitabu cha Marko tena 6, Marko tena 6:31. Marko 6:31 verse 33 peke yake. Marko 6:31 to 33, sorry. Mark 6:31 to 33, kama umepata unatusomea.
Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, Na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu toka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu ilikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna kitu mmepata chenye mimi nimepata. Yaani Yesu alikuwa na watu akiwafunza, akiwahudumia, na walikuwa wengi, umati ulikuwa mwingi sana. Sasa akafika mahali hawakuwa hata na wakati wa kula. Yesu na wafuasi wake walihudumia watu na hawakuwa hata na nafasi ama wakati wa kula wala kupumzika. Sasa wakasemezana, wakasema tuende mahala, yani walitaka kwenda mahala pasiri ambapo watu hawatajua wameenda wapi. Wakifika pale mahala pasiri waweze kupumzika, ingalau wapate hata kitu cha kula. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinanifurahisha ni kwamba watu wale wa wakati wa Yesu hawakuwa wanapatia Yesu nafasi ya kupumzika. Walikuwa wanamtafuta kila mahala anaenda, na ndiposa walikuwa na mizigo yao, wengi wao mizigo yao ilipata kuisha. Hata na sisi tumtafute Yesu, ni kama tunaachia Yesu nafasi, yaani hatumwendei Yesu kila mara tukimwambia shida zetu, na ndiposa wakati mwingine tunabaki tunaumia kwa ajili hatumtafuti huyu Yesu hapa kwa hapa. Lakini huu umati unashangaza ya kwamba Yesu na wafuasi wake walijificha, yani waondoke waende mahala ambapo wanaweza pumzika, mahala ambapo umati usijue wanaenda wapi. Cha kushangaza ni kwamba Yesu alipoondoka na wafuasi wake alitumia mashua, yani kama aro, lakini hawa wakajua huyu Yesu na wafuasi wake anaondoka. Yesu anatumia mashua, lakini hawa Biblia inasema ya kwamba walianza kukimbia kwa miguu. Ujue mashua inamaanisha ya kwamba ana cross nini? The lake. Yeye alikuwa na cross the lake akitumia mashua, lakini hawa wakaanza mwendo kwa mbio kwa miguu, wakizunguka that lake, wakaenda wakafika mahali penye Yesu anaenda. Yesu alifika kule tayari wamefika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alitaka kujificha ingalau apumzike, lakini umati ulikimbia kwa miguu wakazunguka that lake na wakafika penye Yesu anaenda mbele yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaonyesha namna ambavyo hawa watu walikuwa wanamtafuta Yesu. Nakumbuka walikuwa wanamtafuta kwa nini? Walikuwa wamebeba mizigo mizito ambayo walitaka Bwana Yesu akaweze kufanya nini? Kuwaondolea. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii na hata sisi tunaweza mkimbilia Yesu, hata na sisi tunaweza kimbia ili tukapate huyu Yesu. Huyu Yesu yani tumchoshe na shida zetu. Biblia inasema ya kwamba tusinyamaze, tukaendelee kupasa sauti kwake Bwana ili Mungu akaweze kutusikia, akatusikie na akatuponye. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu sababu tuko na mwingine pia, tunatafuta tu wale ambao walimtafuta Yesu na wakapata kufanya nini? Kupona. Tunamtafuta huyu anayeitwa Mathayo 20:30-31. Mathayo 20:30-31. Ni matendo ya Yesu tunaendelea kuyaangazia, tuone vile Yesu alikuwa anatetea watu wake, na hata na sisi tuinue hiyo imani, tujue kwamba huyu Yesu anaweza. Matthew 20:30, Matthew 20:30 to 32. Matthew 20.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao Ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, "Utuhurumie, Bwana, mwana wa Daudi." Mkutano wakakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, "Utuhurumie, Bwana, mwana wa Daudi." Yesu akasimama akawaita, akasema, "Mnataka niwafanyie nini?" Wakamwambia, "Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe." Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hawa vipofu wawili ambao walikuwa wamekaa na huo upofu kwa miaka mingi, na waliposikia ya kwamba Yesu anapita, ujue wao walikuwa vipofu, huenda hawakuwa na mtu wa kuwapeleka mahali penye Yesu alikuwa, lakini kwa bahati nzuri wakasikia Yesu anapita, wakauliza ni nani? Wakaambiwa ni Yesu. Ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Wao sababu hawakuwa na macho ya kuamuka watafute huyu Yesu wako wapi, walitumia kinywa chao wakapiga sauti, Yesu mwana wa Daudi tuhurumie, Yesu mwana wa Daudi tuhurumie. Na Yesu akasikia hiyo sauti. Mara watu walikuwa wanasema nyamaza, nyamaza. Katika shida zako utakuwa unaambia mwanadamu, lakini ni kama utakuwa unamchosha. Walipokuwa wanapasa sauti, mwanadamu wale waliokuwa karibu na wao hawakutaka, wakawaambia nyamazeni. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati waliwaambia wanyamaze, ndiposa walipiga sauti hata zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoendelea kupasa sauti, Yesu alisikia, akasimama, akawaendea, akawauliza, niwafanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuuliza akufanyie nini? Wakati unampata anakuuliza akufanyie nini? Na wale hawakungoja wala kufikiria. Mara nyingi sisi wanadamu tuko na mambo mengi. Wakati tunampata Yesu akituuliza nikufanyie nini, tunataja yote. Lakini asubuhi ya leo Mungu anasema ya kwamba kuna kile ambacho kinakudungilia, mwiba unakudunga, shida imekubana, kuna kile ambacho hakika kimekuchosha. Ni nini hiyo? Ukamwambie Yesu asubuhi ya leo. Hawa watu hawakuanza kusema ni njaa, hawakusema ya kwamba sijui nini, walijua ni nini walikuwa na shida nayo, na shida yao ilikuwa ni kuona. Mara tu akaambia Yesu, tunataka kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiyo unataka Yesu akuponye? Ni mzigo gani unataka Yesu akuondolee? Usisite-site, usiangalie huku na huku. Ambia Mungu, ambia Yesu straight away ni ndoa. Ambia Yesu straight away ni watoto. Ambia Yesu straight away ya kwamba ni finances. Ambia Mungu ya kwamba ni shamba. Ambia Mungu ya kwamba nijenge nyumba. Ni kitu gani unataka Mungu akutendee asubuhi ya leo? Kile ndicho ambacho unataka uambie Mungu ya kwamba ni hiki. Na maana waliposema kuona, Yesu aliwaguza na wakaona mara moja. Mungu wetu ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka. Hakuna chochote ambacho hawezi. Yeye ndiye aliumba mbingu na dunia, akakuumba wewe na ana mpango mzuri katika maisha yako. Kwa hivyo hiyo shida kwake Yesu inaisha na inaisha kabisa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tunaendelea sasa Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Yes.
Tunasoma kwa uwezo wa Bwana Mathayo 11:28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninapoendelea kumalizia, Bwana wetu Yesu Kristu anakuita, anasema njooni kwangu, njooni kwangu enyi ambao mmelemewa na mizigo. Yeye ako na uwezo wa kukutoa huo mzigo, yeye ako na uwezo wa kuondolea huo mzigo, haijalishi ni mzigo upi. Wale waliomtafuta Yesu walimupata na Yesu akawaponya, akawaponya kulingana na shida zao zote. Hata na sisi asubuhi ya leo tunapomtafuta huyu Yesu ni kwa sababu anatuita. Tutakapompata na tunajua ya kwamba tumempata, ni kwa sababu tumetoka katika maboma zetu, tumetoka katika manyumba zetu, tumekuja kwake Jehova, tumekuja kwake Yesu, tunamtafuta. Kwa hivyo asubuhi ya leo tumempata, ni juu yetu tumwambie ni nini tunataka, naye anaenda kutuondolea. Ni juu yetu tukamwambie ni mzigo upi ambao umetuchosha, na yeye anaenda kufanya nini? Kutuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi sana ambayo Mungu anaweza kututendea katika hizo shida zetu. Tusome Zaburi 78:19 to 20. Zaburi 78:19 to 20. Haleluya. Zaburi 78:19 to 20.
Neno linasema, naam, walimwomba Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakajibuka, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama. Hivyo Bwana aliposikia akaghadhabika, moto ukawashwa juu ya Yakobo.
Amina, amina. That is Zaburi 78:19 to 20. They spoke against God and said, can God supply food in the desert? Yaani hawa watu walikuwa wanampimia Mungu, walijua ya kwamba wako na shida ya chakula, lakini wakaona Mungu anaweza kweli. Can God supply food in the desert? It is true that he struck the rock. Ni ukweli ya kwamba aligonga mwamba maji akatoka, and water flowed out in a torrent. But can he also provide us with the bread and give us meat? Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo shida yako, katika hii shida yangu, nisije nikampimia Mungu lile ambalo anaweza na lile ambalo haliwezi. Wana wa Israeli walipotoka kule Misri wakielekezwa kwenda Kanaani, walikuwa na shida mingi pale jangwani, lakini Mungu alikuwa anawaokoa na hizo zote. Sitaenda kutaja zilikuwa ni shida gani, lakini kitu ambacho nilitaka tukaweze kufahamu asubuhi ya leo ni kwamba tusipimie Mungu ni nini anaweza fanya na ni nini hawezi kufanya. Katika hiyo shida yako yenye uko nayo, haijalishi kuna ile ndogo yenye Mungu alikuondolea, lakini unaona ya kwamba yenye uko nayo ni mzigo mkubwa ambao Mungu hawezi. Kwako wewe unaona ya kwamba hawezi. Ndiposa ikasemekana ya kwamba Mungu alikasirika, ni kwa sababu tayari alikuwa amewafanyia mambo wakaona kwa macho yao, lakini bado wanasitasita, hawawezi amini ya kwamba yule Mungu aliyefanya njia kwa bahari wakapita, yule Mungu aliyewapa maji, yule Mungu ana uwezo wa kupatia chakula, mkate na nini na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sana. Kwa hivyo sitaendelea sana, lakini chenye ninasema ni hivi: Mungu alituma neno katika kitabu cha Isaya 53 verse 5, tunasoma ya kwamba Yesu Kristo wakati aliteseka hivyo, wakati alipigwa viboko hivyo, hivyo ndivyo tulikuwa tunapata uponyaji, hivyo ndivyo Mungu alikuwa anatuondolea mizigo yetu. Na katika msalaba Yesu alilia akasema imekwisha. Na ndiposa asubuhi ya leo nasema ya kwamba hata hiyo shida yako msalabani Yesu aliililia, aliililia akasema imekwisha. Ni mbona wewe unaendelea kuikatalia? Mbona wewe unaendelea kusema ya kwamba hii ni shida yangu? Mbona wewe unaona ya kwamba hiyo shida ni kubwa?
Kuondolea. Asubuhi ya leo tunastahili kwenda mbele za Bwana na tukamwambie ya kwamba hakika akaweze kutuhurumia, hakika akaweze kututenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tutaamuka sababu ya masaa imefika, tukaweze kushukuru Mungu kwa ajili ya neno, na tena tukamuombe kwa ajili kila mmoja wetu aende mbele za Bwana. Ni kwa sababu tumesoma ya kwamba tumutafute Mungu tukapate kupona, na tumeona watu ambao walitafuta Mungu na wakaweza kupona. Hata na sisi tunaamini ya kwamba asubuhi hii, hata kama ni dakika moja, hata kama ni dakika mbili, tukimtafuta huyu Mungu, tukimwamini huyu Mungu, hiyo shida yako ambayo imekulemea inaenda kwisha. Ni kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mkuu, ana nguvu, ana mamlaka. Huyo shetani hana mamlaka kamwe. Ni maana Yesu alimnyang'anya ufunguo, alimnyang'anya ufunguo, na yeye ndio ako na ufunguo sasa. Sisi tumepewa kibali ya kwamba tunachofunga hapa duniani hata na mbinguni kinafungwa. Tunachofungua hapa hata na mbinguni kinafanya nini? Kinafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda mbele za Bwana kwa ajili ya muda. Haleluya. Acha tukaombe na Mungu akaweze kutuguza rika ya maseke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ukaweke fikra zako kwake Jehova, sababu sio mwanadamu, ni roho wake ambaye ametumwa. Ori masaka, roho yake ambayo iko na nguvu na mamlaka. Na ndiposa Mungu akasema ya kwamba ukikufuru roho hautasamehewa. Ni kwa sababu roho wa Mungu ndio nguvu za Mungu zinazofanya kazi pamoja nasi. Kwa hivyo tukaweze kuomba, tukajiombee. Nenea Mungu ile jambo ambalo limekugandamiza. Nenea Mungu hilo jambo lenye limemaliza miaka.